Kuna unga?
Najua, lakini basi Hebu nione hiyo unga.
Kuna unga bosi wangu? Unga sima. Kuna kuja sanga? We, kuna unga?
Kuna ngano.
Ah, unga wa sima. Sasa nataka unga sema jamani, nitaenda wapi ndio nipate unga? We, niambie bwana, nataka unga.
Sima kasi gani? Hata nitakula chapati.
Nyinyi wenye maduka sasa mtuambie ukweli. Kwani mmebaniwa na serikali hampati unga? Samahani. Kuna unga hapa? Eh? Hakuna unga hapa.
King Crack, mbona umelala? Inaonekana umelemewa sana, ama uko na njaa?
Ah, bwana wacha kunisumbua. Sasa mimi nimetafuta unga, nimetafuta unga kila mahali, nimezunguka, kila nitakapofika naambiwa hakuna unga. Sasa unga ulikuwa umeshukishwa bei, halafu hivi unga umepandishwa na haupatikani. Seri mngeacha tu unga ukauzwa bei ile ya kawaida ile ya 250, tukaendelea kutusota, lakini unga twauona. Wao chukuliaje maisha ya kwamba unga huuoni na umeshukishwa bei? Hiyo hii kesi hii sasa. Sasa watoto nyumbani wananisumbua, wanasema baba hakuna chakula huku. Halafu hivi leo nyinyi mnasema kwamba unga umeshukishwa na huonekani. Sasa itakuwaje hii? Hii ni ngori bwana. Ah, wacha nilale mimi. Ah.
Sikujua kama nakusumbua. Inuka tu tukapata hata kama ni kopo la maji.
Nimeambiwa nyanyangu kako na 300 unipe.
Umepata duka linauza unga 300.
Eh.
Ma, wacha niangalie kama nina pesa hapa, maana hiyo hali ni ngumu. Hii hali ni ngumu sana. Nafikiri shilingi 20, 40, 60, 80, 70. Sasa nunua unga hizi kweli mama? Hazinunui. Sasa tutakula nini jioni sisi? Si mambo yatashinda haya. Nenda kanunua hata kama ni nusu mfuko. Ya mama, nendeni mkapika hata kama ni uji. Mimi nimefunga hata leo sitakula eh.
Baba, mambo ya sichelewe.
Haya. Ah, hodi hapa.
Karibu, karibu.
Ah, mzee mwenzangu, jambo.
Sijambo, sijui wewe.
Waendeleaje?
Sina neno, sijui wewe.
Vipi habari ya maisha?
Salama, salama.
Ah, vyema.
Ah, karibu sana uketi hapo.
Ah, asante sana mzee mwenzangu. Vipi waonaje ya maisha siku nyingi?
Ah, maisha ni ngangari sana.
Eh, wapika nini?
Ah, nachemsha mate tu hapo.
Wachemsha mate.
Ah.
Sasa utakula mate kweli mzee mwenzangu?
Ah, si unajua unga uko ghali sana sasa.
Eh, hata umenikumbusha mwenzangu, unga uko ghali na hata sasa hivi nimefuatwa hapa na ambaye mtoto ametumwa na nyanya yake ambaye anaitwa 300. Nafanya mahesabu hivi hata 300 hazifiki na shilingi 70 zenyewe. Sasa hii hali ni ngumu. Nimeambia akachemshe uji lakini mimi hata mwanzo hata nimemwambia nimefunga tu. Sasa mzee mwenzangu,
Ah.
hii hali ya uchumi na hili taifa letu la Kenya itakwendaje?
Ah.
Si wananchi watakufa na njaa?
Hata sijui nitafanyaje sasa.
Mimi nikitizama hivi haya maisha yamekuwa magumu sana. Hivi kura, hii kampeni imekaribia, nini, kura zimekaribia na hali imekuwa ngumu namna hii. Serikali ilisema kwamba tutushukishwe bei mpaka shilingi 100. Sasa hii unga haupatikani. Sasa kama unga haupatikani, sisi kututesa na njaa. Sasa hata mngeweka unga shilingi 500 basi tukaendelea angalau tukapata, hata kama tutanunua mfuko mmoja tuganye watu watatu watatu, shilingi tuchange 100 100, tuganye kila mmoja hata kama ni kilo fungu nusu na robo, ndio angalau tujisaidie kimaisha. Huyu waziri wa uchumi huyu unaangalia wapi?
Rais wetu unaangalia wapi? Wananchi wako wanateseka. Mlisema mwatushukishia unga, mmetupotezea unga. Sasa basi mtupandishie unga tununue hata kama shilingi 500 basi angalau tuone afueni. Haya, hii maisha yamekuwa magumu mzee mwenzangu. Sasa tufanyeje sisi? Kama ni jua la waka, mvua hainyeshi.
Afadhali ondolewe sasa.
Aondolewe sio eh?
Eh.
Au waziri wa uchumi huyo angaliwe vizuri, maana sasa hali imekuwa ngumu kila mahali. Sasa wewe unasema tushukishiwe unga, tushukishiwe unga, tumeshukishiwa unga, unga hauonekani. Sasa hivi ndio utatupandishia maisha, ndio tumetufanyia maisha yamekuwa magumu. Ah, basi tunyeshe hiyo mvua, tumwagie mvua. Waziri wa mvua ni nani? Ningekuwa namjua waziri wa mvua, ningemwambia fungulia mifereji ya mvua tulime wenyewe na nguvu zetu. Ah, nimechoka bwana we.